Mr. Speaker, nikija upande ya walimu, Mr. Speaker, kuna kitu tulikuwa tunaita collective bargaining agreement
Tafuta filter, achana nayo.
ambayo ilikuwa imeagiriwa na serikali, TSC na walimu, whether walimu wa primary, whether walimu wa secondary, whether walimu professors ama wa university, walimu wa university, wakaongezwa shilingi 2 kwa mishahara yao,
Ilianza kwa Uhuru.
Wakapiga magoti, makofi, pa pa pa, tumeongezwa shilingi 2. Wakingojea pande ile ingine, Ruto amewacheki akawaona hawa watu nitawaonyesha. Pande ile ingine akakata shilingi 3 kwa SHA na akakata shilingi 3, shilingi 8 ya housing levy. Alikuwa amewaongeza nini? Kuna kitu aliwaongeza jamii?
Kwa Kibaki, kwa Kibaki mpaka
Saa hii shule wanafunzi wanafukuzwa shule sababu ya kitu umeita nani, ndugu yangu?
Capitation.
Sio mimi nimesema, ni wananchi. Ruto akiingia Uhuru alikuwa analipia mwanafunzi wa primary school shilingi 2,850. Mtoto wa secondary, serikali ya Uhuru ilikuwa inalipia mtoto wa secondary shilingi 22,850. Lakini saa hii serikali ya Ruto imeteremsha mpaka shilingi 10,000, na hii shilingi 10,000 haiji kwa shule. Mr. Speaker, tuambiane ukweli. SHA ndio hii, ndio hii inanyonga kila mtu. Huyu mwalimu ambaye anaambiwa atapewa affordable housing, mwalimu wako kwake kama Kajwang' hapa alikuwa mwalimu amejenga kwake nyumbani Bondo. Hii affordable housing atapata lini? Na anakatwa mshahara. Mr. Speaker, hii ni kuonyesha hii serikali imefeli.